Amen. Leo nina ujumbe tu mrahisi, unaitwa moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tuzungumze kuhusu moyo wa shukrani. Tutakuwa tukipitia kile kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 17 mstari ule wa kwanza, mstari wa 11 samahani, mpaka ule mstari wa 19. Moyo wa shukrani au the heart of gratitude. Inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Mstari wa 12, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Mstari wa 13, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Mstari wa 15, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda, yani 9, wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Mstari wa 19, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni story ambayo tumeizoea, ni story ambayo tumeisoma, na wengine ni story ambayo tumeikariri. Lakini ukienda kuangalia ndani sana, dhumuni kubwa la story hii sio tu kuonyesha wakoma kupona, ila inaonyesha vile nguvu ya shukurani inaweza kugusa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anakutana na watu 10 wakiwa mbali, wanaogopa kumkaribia kwa sababu nitawaonyesha, labda niwachukue kuwaonyesha hali ya wakoma. Kwa watu wanasikia wakoma, wakoma, wakoma. Sijajua kama mmeshawahi kuona picha za wakoma wanaonekanaje. Bwana Yesu asifiwe. Nimeogopa sana sijui nisaidie. Umeona eh? Huu ni mkoma. Nimeogopa za miguu maana zinatisha. Maana wanatembelea miguu, kwa hiyo zinakuwa na vidonda kabisa vinavuja. Kwa hiyo sikutaka kuonyesha hizo. Lakini nataka tuone tu huu ndio tunaoongelea ni nini? Ukoma. Ni ugonjwa ambao una uwezo wa kumaliza kabisa vidole ulivyokuwa navyo. Unakula mpaka mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele nyingine. Waone tu zile mbalimbali. Umeona eh? Huo ndio ukoma. Vile namna una uwezo wa kula. Twende nyingine tu, tusikae sana. Umeona eh? Hii imemaliza vidole vyote vya mguu. Huu ndio ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani zimetosha. Umeona eh? Vidole vinakuwa vinaharibika kabisa, vinajikunja. Sasa ukienda kwenye uso, ukienda kwenye vitu ni vingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye uso kuna wengine wanapoteza pua, wanapoteza macho, wanapoteza masikio, wanapoteza midomo, inakuwa tu shimo. Sasa imagine hawa ndo watu wameponywa. Na katika hawa hakuna, asante kwa picha, asante sana. Na katika hawa wengine wote wameenda na business zao. Aliyekumbuka ni huyu mmoja. Halafu nikuambie basi, hawa wakoma ni picha halisi ya leo tulivyo sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema, Mungu ukinibariki na mtoto, hutaamini vile nitakavyofanya. Siku umempata na umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walianza vizuri kabisa. Bwana mkubwa uturehemu. Akafanya kabisa, akamwambia sasa nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wanaondoka, yamkini ndo vidole vilikuwa vinaota kidogo kidogo. Yamkini ndo pua ilikuwa inarudi kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa kwenye hii safari pekee ambaye aligundua, kwa sababu aliwapa na masharti, akamwambia nendeni mkajionyeshe. Kwa wengi wakawa kwenye ile hali ya kwamba ngoja tuwahi kwenda kujionyesha badala ya kuwahi kwanza kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukoma ulisababisha wakawa pia wana vidonda visivyofunga. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wana harufu sana, kwa sababu vidonda vyao vilikuwa zinakuwa na usaha na haikauki. Kwa hiyo akiwa anatokea mbali unaisikia ile harufu. Kwa hiyo wakawa hawataki. Ndio maana unaona hata Yesu anazungumza naye kwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaona pia walikuwa wana kipindi, hasa kipindi cha Yesu, ni watu waliokuwa wamejaa hofu na watu waliokuwa wamejaa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini nakuchorea hii picha? Natamani ujue moyo wa shukurani. Yaani hali ambayo mtu huyu anapitia hutaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kwenye maandiko Yesu neno la Mungu linatueleza kwamba alitukuta tukiwa tunagaagaa kwenye damu, tukiwa tuko uchi, tukiwa hatuna mionekano, akatuokota, akatusafisha, akatufanya kuwa wake, akatuvalisha vitu vya thamani, vitu vya thamani, lakini tumemwacha. Kwa picha ni ile ile kwamba moyo wa shukrani, watu wengi wanaukosa moyo wa shukrani. Mwambie jirani yako usikose moyo wa shukrani. Kwa Yesu anasikia kilio cha hawa ndugu, anawaponya. Na wakiwa njiani, kwa mfano nitatumia majina mawili, na kama majina haya hapo kanisani sio wewe, ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Filipo akamgeukia Elia akamwambia, pua yako. Akamwambia, pua yangu imefanya nini? Maana kimsingi hana pua. Akamwambia, pua yako imefanya nini? Anambia pua imeota. Naye anamwambia, sikio lako na unge vidole vyako. Kwa hiyo wako katikati pale, mmoja tu ndo anayekumbuka, ai, anatumia vile vidole ambavyo vimeota kwenye miguu kumkimbilia Kristo na kwenda kuinama kwenye miguu yake kumwambia asante. Na ukisoma Biblia ya Kiingereza ule mstari wa 19 anasema go, you have been made whole. Maana yake hao wengine walipona. Unajua kuna tofauti ya kupona na kurejeshewa uzima. Yaani kupona ni kwamba kile kinachokusumbua kimeishaisha, lakini yamkini imeacha kovu. Huyu hajaachwa kovu, anasema nenda, uponyaji wako umetimia kikamilifu. Kwa shukurani inakamilisha yale mambo ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 12 anasema na wakamshinda kwa nini? Kwa neno la ushuhuda. Na shetani hatoruhusu ushuhudie. Kwa mfano wiki iliyopita baba amesema wangapi hapa wanataka kuja kutoa ushuhuda. Unaona kabisa watu wanajikanyaga, anasubiria kwanza mmoja, anasikilizia sikilizia. Yaani ni kama Bwana hajatufanyia kweli mwaka huu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hajakufanyia kweli kuanzia Januari. Hujauona mkono wa Bwana. Hiyo ndio hiyo picha kwamba kuna vitu vimetokea kwenye maisha yetu na kwa sababu ya mazoea tumeona hiki ni kawaida. Hii kawaida. Hii kawaida sana hii. Hii mshahara wangu umefanya hichi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zangu zimefanya hichi. Akili yangu imefanya hichi. Lakini nakuhakikishia sio kwa nguvu wala sio kwa uweza. Lazima tugeuke tumtazame Mungu kwa moyo wa nini? Wa shukurani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona kila mmoja alikuwa na haraka, labda wengine wana haraka kwa sababu walikuwa wamesha, unajua ukiwa mkoma ulikuwa unatengwa na familia yako, unatolewa nje. Yaani yamkini sasa ameshapona, sasa nina fursa ya kwenda kwa mke wangu kama alikuwa ana mke. Lakini kama alikuwa ana mke labda ni mtoto wa familia alikuwa ametengwa, sasa anataka kurudi kwa babu, kwa baba, awaambie jamani oneni muujiza. Yuko so much busy kuwahi watu wengine na kumwacha aliyemfanyia muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakija ofisini na waambiaga, msitugeuze sisi kuwa waganga wa kienyeji. Kama hauko tayari kumpokea Kristo, ninachokifanya nitakuwa nafanya uganga wa nini? Wa kienyeji, kwa sababu uponyaji unaopokea unaisha. Maana mtenda miujiza haujambeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yuko tayari kabisa. Tena saa kabla sijakuongoza sala toba nakwambia ngoja kwanza, usiwe na haraka. Nataka uelewe kuokoka ni nini. Usije ukasema tu naokoka kwa sababu chochote utakachosema tu ili mradi nipone. Tutulie kwanza. Ndio hao ambao wakipona wanafanya nini? Wanaenda na njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukurani. Na leo dunia ina machangamoto nyingi, ina kupishana kwingi, kwa sababu kila mtu anachoangalia ni nini unaweza kumfanyia tena. Hawezi kuangalia ni nini ambacho wewe ulishamfanyia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vijana wanakuja nakutana nao, nakuwa naongea nao na washauri, ananiambia ni mimi nimemind mzee wangu, sijui na nini, nimemind mama yangu. Naambia wewe ukijua ambacho amekifanya, yani ile kwamba kitendo tu hajaamua kukuabort tayari ni shukrani ya kutosha. Haya mengine atasort huku njiani. Kiasi kwamba tu uko hai mpaka leo, pamoja na kwamba hakuweza kukusomesha vile, lakini uko hai mpaka sasa, anastahili kupewa pongezi. Kuna kitu amefanya kwenye maisha yako. Kuna nguo amekuvisha. Inawezekana sio nzuri, inawezekana ni nguo za staili fulani au hakuwa na uwezo kiasi hicho, lakini hebu tazama ambavyo amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akawa analalamikia kwa habari ya mzazi wake, mzazi wake moja, mzazi wake mbili, mzazi wake tatu. Nikamwambia hebu niambie habari ya mzazi wako. Na ilikuwa ni mzazi wa kike. Akaniambia ni mama yuko mwenyewe anatulea wenyewe. Nikamwambia ngoja nikwambie kitu kimoja, ili tu ujue kwamba mama yako anapitia nini. Nikaanza kumueleza mwanamke ambaye yuko mwenyewe anapitia tabu gani. Alafu uwezo wa kuweza kukaa na wewe mpaka sasa hivi, unatakiwa umshukuru sana huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Naambia vaa viatu vyake ujue kwamba anapitia hapa, anapitia, ana mshauri, ana hichi, ana kile, ana kile, na vitu vingi ambavyo tuliviongea vingine ambavyo siwezi kuviongea pamoja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akatazama akagundua, kumbe inapaswa niwe na shukrani. Tena inapaswa niende nikampongeze kwa kile ambacho amekifanya. Kwani wamama wangapi wamewaacha watoto wao wakakimbia wakaenda kuolewa na watu wengine? Kwani baba wangapi wamewaacha watoto wao wakaenda kuendelea na maisha yao mengine? Wanasema tutakutana mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa nini? Wa shukrani. Na sisi leo tunajikumbusha kuwa na moyo wa shukrani kwa huyu Mungu wetu. Moyo wa shukrani unafungua mambo mengi sana, mambo mengi sana kuliko unavyofikiria. Haleluya. Haleluya. Tukirudi hapa, naweza nikakuuliza wewe ambaye uko hapa, ni wangapi leo miujiza na baraka imekukimbiza mbali na Mungu? Miujiza na nini? Na baraka zimekukimbiza mbali na Mungu. Ulikuwa unaomba, unafunga, unakesha kanisani, Bwana nipe kazi. Bwana amekupa kazi. Sasa hivi you are too busy to come to church. Uko busy sana, huwezi kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nipe mke. Bwana amekubariki sasa na mke. Unalalamika changamoto ambazo mke wako yuko nazo. Umesahau kwamba Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umelilia watoto wa kila jinsia, Bwana amekupa wa kila jinsia. Na kila jinsia inakutenda kwa kulingana na jinsia yake. Wanaume wanapanda kwenye mageti wanavunja TV. Wanawake wanajibishana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umemwomba Mungu, kwani usikumbuke kumshukuru Mungu kwa zawadi ambayo amekupa kabla ya malalamiko? Na nimesikia story moja imenifundisha sana. Mama huyu alikuwa na binti yake ambao lazima wakikutana wajibishane. Na yule mama alifika mahali akaanza kumtamkia binti yake mabaya, kwa sababu wote wamekutana ni chanya kwa chanya. Mama anaongea, binti anaongea, hamna anayempa mwenzake nafasi ya kumsikiliza. Kwa kukawa kuna kuchuana sana mahali hapo. Yule mama anasema baada ya kujifunza kweli ya Mungu kwamba tunatakiwa tuwe na moyo wa shukurani, nilianza kila tunapopishana na mtoto wangu kumshukuru Mungu kwa zawadi kwamba nilizaaga. Alianzia hapo. Akaanza kumshukuru Mungu. Anasema akaanza kugundua mtazamo wake kwa mtoto wake ukaanza kubadilika. Na pale namna alivyokuwa anajibishana ikaanza na yenyewe kufanya nini? Kubadilika. Na akawa anatamka kinyume na vile ambavyo binti yake yupo. Mwisho wa siku anasema pamoja na kwamba binti yake hajabadilika sana, haezi kufikiria jioni kukaa akichelewa nyumbani kabla hajakutana na yule binti. Nini kimebadilika? Moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikiwa ushirika kati nimesoma pale, nimemaliza mwaka 2019. Tumemaliza mtihani wa mwisho, wa mwisho kabisa. Wanafunzi wenzangu wote walikuwa wamevaa wengi sana, niseme wote, wengi sana ya ile idadi, karibia 70% au 60% walikuwa wametengeneza ma-t-shirt ambayo yanaelezea kwamba wamemaliza mwaka na nini. Na walikuwa wamekubaliana kwamba wakimaliza mtihani wanavunja kalamu na penseli na kila zana ambayo wanaitumia kwenye chumba cha mtihani pamoja na nini na rula. Wakawa wanasema hivi, hata gazeti sisomi, nimeshasoma vya kutosha, hata gazeti na nini. Ndio ulikuwa usemi wao. Kwa wakati tunamaliza mtihani, mimi nimemaliza na tukawa tunapewa matangazo ya mwisho, tumetoka pale, wao wako wanashangilia, wanapiga picha. Mimi nilisimama katika ile highway ya barabara. Alafu wakati nimesimama nikawa naangalia ile njia kutoka kama mtu anapoingia chuo, nikajiona nikiwa nakuja chuo. Wakati naanza kuingia certificate na kuja chuo na begi langu, ndio naenda kufanya registration.
Nikaanza kumshukuru Mungu kwa safari yote ya elimu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kukaa pale Mungu akaanza kunitazamisha vitu vingi. Wangapi ambao wamewapa mabinti mimba, wangapi ambao wamefanya hichi, wangapi ambao wameishia njiani, wangapi ambao nawajua ni marafiki zangu wamedisco, wenye akili kuliko mimi, wengine ambao wazazi wao walikufa ghafla hawakuweza kumaliza chuo. Kwa hiyo nikajikuta katika moyo wa nini? Wa shukrani tu, moyo wa shukrani. Nikajikuta machozi yanafanya nini? Yanatiririka. Wao wanashangilia kule, mimi niko nimekaa chini ninalia nikimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani. Watu wengi tunapoteza hii tunu kadri tunavyoenda kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nyuma yangu, sema, e Bwana nisaidie, muujiza unipao usiniondoe kwako. Wengine ni kazi imekuondoa kwa Mungu, wengine ni biashara imekuondoa kwa Mungu, wengine biashara ilikuwa nzuri sana lakini inakulazimu sasa hivi uibe hela za TRA. Wapi wateja nini? Risiti, ili ufanye faida. Ilianza vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini taratibu kuna elementi vimeingia ambavyo sio vya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu anafikiria kumwacha Mungu ni kutokuja kanisani, kutokuhudhuria ibada. Unaweza ukamwacha Mungu na unakuja ibadani. Wengine ni masomo. Na mama alinijenga sana kwenye ile eneo, nashukuru sana. Mama kipindi kile alikuwa ndo anatusimamia kwenye praise team, tuko naye kila saa kwenye mazoezi na kila kitu. Alitufundisha kitu kimoja, hakuna siku utasoma milele, kuna saa unapumzika. Hiyo wakati wa kupumzika mpe Mungu nafasi. Hamna mtu anasoma eti kuanzia asubuhi mpaka jioni kwamba eti chuo kimembana sana. Uogi, uli, unawi uso, anaweza uangalii season tena saa nyingine mpaka asubuhi macho mekundu. Alafu ikija kwenye habari ya ibada lisali moja unashindwa, uko bize. Sisi tulikuwa tunakuja kesho mtihani asubuhi saa 1 unaamkia mtihani, lakini uko kwenye praise, na ilikuwa inaanguka vizuri sana. Praise and worship inaangukia Jumatatu, mnaanza mtihani. Tunatoka hapa saa 12 saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alitufaulisha. Haleluya. Haleluya. Wengine ni watoto, wengine ni cheo ambacho uko nacho. Kuna watu ambao imefika mahali kwa sababu ya nyadhifa walizonazo wanaona kwamba eti kuna hadhi fulani ya kanisa ambao wanaweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio sawa. Lakini ukienda kwa mganga wa kienyeji unarudi rudi kwenye migomba unaenda. Ikifika kwenye kanisa unaanza kuselect kiyoyozi sijui nini. Kwa nini? Cheo tu kinaweza kubadilisha wewe kuanza kuendelea kutembea na Mungu. Hiyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, wengine ni kibali ambacho uko nacho kinakuondoa mbali na Mungu. Yaani unatunza status, unatunza heshima kuliko hata kumheshimu Mungu ambaye amekupa hiyo heshima. Yaani kuna tusiongee, usiseme Bwana Yesu asifiwe hapa. Hapa tuko very professional. Usiseme Bwana Yesu asifiwe. Sema tu tusalimiane kwa namna nyingine, lakini usilete Bwana Yesu asifiwe hapa ofisini, mambo ya kishamba hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, umeona wanachelewa kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ukimwambia shalom ukamkuta mahali anakuambia yani hataki ile shalom isikike kwa sababu anajua ajenda anazozifanya mahali pale. Amen. Pesa, wengine ni pesa. Pesa zimetutenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni umaarufu, wengine ni urembo na utanashati. Yaani Mungu amekubariki tu na muonekano. Sasa huo muonekano umekuondoa mbele za Mungu kabisa. Uko busy na mambo mengine mengi sana na umemwacha Mungu. Lakini wengine ni ujuzi au weledi. Yaani ni mbobezi kwenye kitu fulani kiasi kwamba baba ametufundisha kitu kimoja katika leadership. Alisema, sijui kama nitaikoti vizuri, lakini ukistrive kupata perfection, kwa inanisumbua sana mimi. Ukistrive kupata perfection hutaweza kuishi kwenye maisha haya. Hakunaga kitu perfect. Hakunaga mahali patakuwa perfect. Yaani kuna mtu anategemea akija hapa kanisani kila kitu kiwe perfect. Kila mtu amsalimie, kila mtu watu wana mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani perfectionism isikufanye ukaondoka karibu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize, Yohana Mbatizaji, kwa watu ambao walikuwa wanamfuata Mafarisayo na watu wenye heshima, alipokuwa ananuka, unajua ngozi ya ngamia inavonuka wewe. Alafu unaenda kufuata neno kwa huyo mtu.
Yaani ukiangalia kwenye professionally amevaa labda suti au amna, amevaa ngozi ya ngamia, anakula nzige na asali, yani ni vitu vya ajabu ajabu. Ni mtu fulani amekaa, unaweza kusema ni kichaa, na kengele akitembea kama mganga, lakini ndo wale watu wanatoka mbali kwenda kufanya nini? Kumfata. Hawakuweka professionalism mbele. Anawaambia kwa wale ambao walikuwa ni maskara, akawaambia toshekeni. Mke wangu alinichekesha, akasema kumbe hata kwenye Biblia inaonyesha kabisa polisi hawatosheki na mishahara yao. Anawaambia nyinyi maaskari toshekeni na mishahara yenu. Professional. Wamekuja watu makalnari, wamekuja wamevaa mavyeo, haogopi, anawapasulia za uso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule ujuzi na ubobezi usikufanye ukajitenga na Bwana. Haleluya. Tunza moyo wako wa shukurani. Haleluya. Haleluya. Kwa tunaona uponyaji au kamilifu wa uponyaji unatokana na moyo wa shukurani. Twende tukaangalia Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapa tunaangalia Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapa tunaangalia sifa za wakati au nyakati za mwisho. Nini kitatokea? Anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku ya mwisho kutakuwako nyakati za nini? Za hatari, au nyakati za nini? Za giza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda. Ni kweli sio kweli? Watu wanajipenda wenyewe. Ama anasema tena wenye kupenda nini? Hata Biblia inaonyesha watu watapenda fedha. Wenye kufanya nini? Kujisifu. Wenye nini? Kiburi. Wenye kufanya nini? Wenye kutukana, wasiotii wazazi, wasio na nini? Kwa hiyo ukiona nyakati za mwisho, hii ni sifa moja hapo. Watu hawana nini? Shukrani. Watu hawana shukrani kwa lolote lile ambalo Mungu anafanya, ambao watu wamewazunguka wanafanya. Na unaona akiwa anaongelea hivi, maana yake anaonyesha ukiona hizi ishara, maana yake na kanisa linaweza likachotwa hapo. Watu ambao wanakosa nini? Wanakosa shukrani, wasio na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na vitu viwili ukampa mtu, mtu akahisi kile ambacho umekishika wewe ni cha maana zaidi, kwa anataka umbadilishie. Yaani mbona umenipa glasi hiyo, nipe hiyo ya kwako, alafu ichukua. Yaani kuna namna watu hawana shukrani. Umemweka mahali mtu akae, umempisha, sema mbona hichi kiti hakijakaa vizuri. Yaani wewe umesimama kumpa siti, lakini bado analalamika kuhusu mahali umempisha. Watu hawana shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana uhitaji, umemsaidia hela, anasema hii hela haitoshi. Kweli? Yaani mtu ana shida 50,000, umempa 10,000 na unamwambia sikudai. Anakuambia mbona hii hela ni ndogo sana, haitatosha chochote. Kweli? Watu hawana moyo wa nini? Wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia iko hivyo hivyo. Inaanzia huko huko kwa mtu binafsi na kuja familia. Kama mtu anaweza asiwe na shukrani na mme wake na mke wake, inakuwaje leo awe na shukrani na mchungaji? Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchezo mmoja walikuwa wanatania wanaume, nimeuona mahali, wanakuacha na watoto watatu wadogo. Mke anakuacha kwa nusu saa, anaenda kununua mkate dukani, alafu anarudi awakute wasafi na hawajavunja kitu. Wanaume wengi wanafeli hapo. Watoto wangapi? Sasa unakuta mke wako ana watoto 7. Na ukirudi nyumbani ni wasafi, TV iko salama, na uoni kama anapaswa kushukuriwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu yote sikuwahi kujua kama kufua kunaweza kukachubua mikono mpaka siku nimefua. Unaweza kumwona mtu ni mzembe, fua belo zuri la nguo, fua. Na hizi sabuni za sasa hivi utafurahi, michubuko inatokea kwenye mikono. Hutajua thamani ya mtu anayekufulia mpaka siku ukae chini kufua. Bwana Yesu asifiwe. Hutajua thamani ya mtu anayekupikia na kutoa chakula kizuri kwa hela 5,000 ulioacha nyumbani, ambao mwenyewe ungeambia budget ungeishia kula tu chips. Lakini ana budget, unakuta nyama, unakuta mchele, unakuta pamepikwa, unakuta mchicha, unakuta na tunda moja pale, labda ndizi au tikiti. Yaani hata ujiulize amefanya nini. Una moyo, mbona hizi nyama ni ndogo sana? Watu wanakuwa hawana moyo wa nini? Wa shukrani.
Mwambie jirani yako kuwa na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda mbali mpaka kwa watendakazi ambao tunafanya nao kazi. Moyo wa shukrani. Mimi I say jana juzi kuna mtu amenitibua sana. Nimefika pale stendi nashuka, alikuwa mke wangu anasafiri anaenda Arusha. Nashuka pale stendi akanifuata akaniambia, bro, nataka nikupe usafiri. Nikamwambia asante sana bro. Akaniambia jamaa yangu una heshima. Yaani umenifanya leo siku yangu imekuwa nzuri. Mimi mwenyewe nikasema au jamaa nitampa hata buku baadaye. Yaani kuna namna tu. Yaani amenishangilia ile kumwambia asante. Akasema bro ni wa tofauti sana. Yaani watu wanatupitaga hapa kama sisi ni ndizi tu. Yaani I say nimependa sana. Alafu anatembea nawaambia na watu wengine, sio jamaa, huyu jamaa I say ana moyo mzuri sana. Yaani tunatembea, akanipandisha basi, basi liliharibika njiani, ikabidi mke wangu achukue tena nani boda boda arudi stendi kutafuta, lakini sikujali. Yaani ile moyo wa shukurani. Na alipopanda kwenye basi nikachukua 1000 nikamwambia sasa chukua utakunywa na soda. Sio kwamba nina hela, nimebaki na buku ya kurudi huku nyumbani. Lakini moyo wa nini? Wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani. Jamani wa mama wa baba, moyo wa shukrani, utashangaa vile ambavyo mke wako ana uwezo wa kukutendea mema. Moyo wa nini? Wa shukrani. Nikaona clip nyingine, mimi nafuatilia sana video vidogo vinanijenga. Mama mmoja yuko anapika siku hiyo, anajiandaa, anataka kupika, mume wake akaja akamwambia mke wangu imekuwa ni muda sana naona unahangaika, leo nimeamua kukutoa out. Sijui alikuwa na ndoa ya miaka mingapi, lakini inaonekana ni muda mrefu sana alikuwa hajawahi kumtoa mke wake out. Kwa akamwambia leo nakutoa. Yule mwanamke akiwa anakunja nguo alilia mpaka anatetemeka kuambiwa kwamba anakutoa out. Moyo wa nini? Shukrani. Mama mmoja anafanya kazi, mume wake anafanya kazi, ametoka jioni, anaingia nyumbani hivi kwenye mlango, anamwambia mume wake, hey, nimekuja samani, nimechelewa kule chuo mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo sasa hapa tunajua natakuwa nikupikie hichi, mtoto nipike hichi na nini. Akamshika mkono akamwambia mke wangu, subiri kwanza. Akamwambia chakula kimeshapikwa. Akamwambia juisi yako unayoipenda kutengenezewa ile sijui nini diet sijui drink nimesha kutengenezea. Akamwambia tunda gani? Akamwambia ile tunda nalolipenda. Akamtajia jina la ile tunda lake, akasema wow. Akamwambia watoto wameshakula na wameshalala, nimeshaandaa mishumaa na nimeandaa chakula cha jioni, uende kupumzika, twende tukapumzike pamoja. Mwanamke alilia. Unaona ni kitu kidogo eh? Lakini moyo wa nini? Shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kanisani tuna wazazi wa kiroho. Mioyo yetu ya shukurani ina uwezo wa kuwainua mioyo yao pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata mtu ukiwa unatupiwa mawe, kuna saa unatakiwa usifie na kumwagia maji. Sio tu unatupa mawe tu. Kuna siku nyingine unafanya nini? Unamwaga maji. Mwambie jirani yako mwagia maji. Bwana Yesu asifiwe. Yeye naelewa kuna wengine tunaendelea kupona taratibu na nini, tunatupa mawe sana. Lakini basi sisi wachache tuwe na moyo wa shukurani, kuwatazamisha na hao wengine kwamba kuna kitu watu hawa wamefanya kwenye maisha yetu. Moyo wa nini jamani? Hakuna kitu unakichukia ulimwenguni kama kwenye msiba watu wanatoa sifa. Samani lakini. Samani. Yaani huyu mtu alikuwa mzuri sana. Huyu mtu kwa nini wakati yuko hai usifanye? Kwa nini usishukuru wakati anasikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vingi watu ambao wanafanya kwenye maisha yetu, ila tumekosa jicho la shukrani. Na tunaambiwa nyakati za mwisho watu watakuwa na tabia hii. Watu watakuwa na tabia ya kutokuwa na shukrani. Sasa sijui kama umeshaingia kwenye hizi nyakati. Sijajua. Lakini unaona ukiendelea na hii, watu wenye tabia hizi ukiendelea mbele, anaanza kuonyesha wanakuja kuwaje hata huko mbele. Twende mbele mstari wa 3 anasemaje? Wasiopenda wa kwao. Kwa nini? Moyo wa shukrani usipokuwepo huwezi mpenda mtu. Kuna sana kaga na mke wangu namwangalia, ananiambia kwa nini unaniangalia hivyo? Naambia kwa nini ni dhambi kukuangalia? Anaambia hapana. Naambia umenionaje wewe kwamba nakuangalia? Akasema nimekuangalia. Kaambia hey, napenda kukuangalia maana nafurahia ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru uko kwenye maisha yangu. Yaani sio kama amefanya kitu kikubwa. Yaani tuko tu ndani, kuna sana najikumbusha hivi, unajua nimebarikiwa.
Unamshukuru tu, asante kwa vile ambavyo unipi stress. Asante maana sikagui simu sana. Asante maana siendi DP kuangalia nani amekuchatisha. Bwana Yesu asifiwe. Umenipa utulivu, naweza kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa kuwa wewe. Asante sana kwa kuhakikisha unajali. Kuna mara kadhaa amekuwa anahakikisha kwamba kama ni siku na huduma au kama ni siku anajua anaenda kufanya kitu kikubwa, anakuwa anafunga kwa ajili ya kuniombea. Sijawahi kumuomba hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namshukuru. Hauwezi yaani nikwambia ni kitu kimoja mtu kukupenda na kitu kingine mtu kuamua kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimwona mtu ameamua kutembea na wewe, kuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuanze kumshukuru Mungu. Tuanze kushukuru watu. Haleluya. Kwa tukiangalia kwenye maandiko haya tunaona watu wanaanza kwamba kwa kukosa moyo wa shukrani wanakuwa ni watu ambao hawataki suluhu. Umeshaonaga watu wanapitia changamoto na hawataki mtu kabisa awasuluhishe. Yaani mimi kuna watu naangalia tu akija hivyo ofisini labda unaongea naye, hata alivyokuwa Dodoma pale nakumbuka mtu anakuja kabisa unajua huyu mtu hana plani ya kushauriwa hapa. Kwa hiyo unamsikiliza tu unamwambia sawa sawa. Kwa hiyo ulikuwa umeamuaje? Yaani mwisho wa siku unamuuliza ulikuwa umeamua, hataki suluhu. Hataki umsaidie chochote. Wanakuwa wasingizi. I say, kumbe wasingiziaji changamoto yao ni kukosa moyo wa shukrani. Kumbe wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wote hao ni sifa ya watu wasio na moyo wa shukrani. Ni kitu kidogo sana. Anasema wasaliti. Hapa naweza kuelewa. Kama huoni thamani ya huyo ambaye uko naye, ni rahisi sana kusaliti. Rahisi sana kusaliti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakikishia kuna sana kaga na mke wangu tunaongea, kuna watu au kuna mahusiano nayaona au kuna vitu naviona. Nasema hivi ningekuwa sinaga mahusiano, alafu ndo naambiwa kwenye karne hii nitafute mke. Inahitaji macho ya Mungu kupata mtu. Kuna mtu unampata, ulikuwa una vidonda vya tumbo, ulikuwa una pressure, ghafla tu pressure inakuja. Mimi nakwambia, yaani kuna mtu unaweza ukamuonea akaongea akamwambia sawa bana, ona wewe nimeshakuzoea. Yaani kuna mwingine anakushika shati. Nimeona jamani, natamani ningekuwa na hizo clip niwaonyeshe, mngekuwa mnacheka tu hapa, mnachoka, hamna mbavu. Mama akubali, amemshika mume wake, anamtwanga kichwa mwanamke. Yaani amemshika hivi akampiga kichwa, jamaa damu zikatoka kwenye pua. Na kuambia utaamini ni mwanamke. Kwa unapoona kwamba unaweza hata ukafanya, akakwambia sawa wewe endelea na mambo yako bwana, hamna shida. Wewe una neema sana. Hujakutana na watu. Kuna watu hawakubali. Hawakubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu yuko yani anataka kudhalilishe mbele za watu. Yaani uko kwenye kikao ndo anaingia, afu anaanza kuongea vitu ambavyo hutegemei vitaongelewa public. Yaani anakuja anakuwa ni maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu umepata tu mtu yani anakunyamazia tu. Aisee, unapaswa uwe na moyo wa shukrani. Anakuvumilia tu, unapaswa uwe na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliongea Ijumaa kwa habari ya nguvu ya familia. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Nikamwambia kipindi hichi ni kipindi cha kushare upendo na kipindi cha shukrani. Washukuru watu kwenye familia yako. Wape zawadi watu kipindi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno saa nyingine wanasema mkono mtupu wafanye nini? Saa nyingine maneno tumeshaongea sana. Onyesha vitendo. Nunua soksi, nunua kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kitu kwenye maisha ya huyu mtu ajue kwamba kweli unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu vivyo hivyo, tuna ibada hizi za shukrani. Lazima kama Mungu kweli unamuona kama mwanzo na mwisho wa maisha yako. Haiwezekani mwisho wa mwaka hauna sadaka nzuri kwa ajili ya Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Tujiulize leo tu, ghafla ungeenda kupimwa labda hapo mwezi wa kwanza pale Januari, umekoa hivi ukaambiwa una kansa ya koo. Najaribu tu kufikiria. Sawa?
Nawaza tu kwa sauti. Alafu jiulize mpaka Disemba hii ungekuwa umetumia kiasi gani kujitibu? Kutumia ile tu kusafishwa tu kemo, Utatumia shingapi? Na mwili wako ungekuwa uko dhaifu kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu hajakupa hela, ila Mungu amekukingia ambacho hujakitegemea. Hela haikuwa nyingi hivyo kama ulivyotegemea, lakini Mungu hajaruhusu umwe. Haujavunjika mguu, haujapoteza jicho. Mungu amekuwa mwaminifu. Moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu akija hapa anachofikiria cha kwanza tu ni kwamba ninamshukuru Mungu amefanya nini. Vingi sana. Vingi sana. Kuna wengine hamjajenga kama ndugu yetu aliyotoa ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hamjatokea kwenye nyumba zenu, mko kwenye nyumba za kupanga, lakini mwenye nyumba yenu umemcheleweshea kodi na hakuwahi kutupa vitu nje. Unatakiwa uwe na moyo wa shukrani. Ni kitu gani kimesababisha yeye asichukue mtu mwingine? Na anakuandikia mpaka notice. Yaani hii ni mara ya mwisho kabisa ninakuondoa. Lakini ikifika unaomba baba jamani nivumilie, anakuambia ah sawa tuweka. Hujiulizi ni nini kimetokea. Moyo wa nini jamani? Wa shukrani. Ukikosa moyo wa shukrani unageuka, unaanza kuwa mnyama. Jamani niko sawa nimekosea? Shukrani ya ng'ombe anasema ni nini? Au ya punda? Ya punda. Ni mateke. Unamlisha, unampa kila kitu, lakini anafanya nini? Anakupiga mateke. Sasa ukikosa shukrani, usinielewe vibaya. Na nataka kuunganisha na hiki kimessage cha punda hapa. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa shukrani unaingia na kwenye mfumo. Bwana unaingia kwenye mfumo huo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiingie kwenye mfumo. Haleluya. Kuna vitu vingi sana nimeviandika, najaribu kuvipunguza kwa sababu ya muda. Ukiangalia kwa mfano kuna familia moja ambao nimependa maneno yao au wanasema nini, kauli yao ambao wanatembea nao. Wanasema be the one that tells the kids and each other that we should thank God. Yaani hii familia imekuwa na kauli mbiu kwamba itaifundisha watoto wake na watoto watoto wake kusema asante kwa Mungu maana amekuwa ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kauli mbiu yako inatakiwa iwe kumshukuru Mungu daima. Inawezekana hajafanya vitu vya kuonekana, lakini pili tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa vile alivyo. Anasema kama isingelikuwa ni Bwana, adui zetu wangetumeza. Kama isingelikuwa ni Bwana. Yaani nikwambie kitu, mwaka huu ulikuwa utoboi. Ila ni Bwana tu. Sasa hicho ukioni kama hela, ukioni kama nyumba, ukioni kama mafanikio. Jamani, tumeona heka heka zilizotokea, watu wamechomewa maduka. Kwa nini la kwako lisichomwe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anasema alikuwa ametoka huko sijui kuandika huko nani, kuchukua kura, wamemsimamisha, wamechoma gari lake. Kwa nini sio wewe? Asubuhi umetoka wewe, siku hizo umezunguka. Kwa nini watu wasikusimamishe kwenye gari lako wakuchomee gari? Mungu amekuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wamevamiwa katika mwaka huu na wametendewa vitendo vibaya, wengine wamepoteza hata maisha yao. Kwa nini siwe wewe? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani, kwa sababu mara nyingi tunamshukuru Mungu kwa yale tunayoyaona. Hebu jiulize, mara ngapi umetenda dhambi mwaka huu na Mungu bado amekusamehe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu yenyewe ni sababu ya kumshukuru Mungu. Yaani amekuachia kaneema uwe hai. So umetenda dhambi, umetoka kwa mchepuko pam, na hapo hapo umekufa. Anakupa tena neema, na bishop akija hapa anasimama anasema, jamani tutubu, tuache dhambi. Anakupa neema tena ya kusikia na neno tena. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa na fursa tena ya kuja kuomba toba. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukupa wazazi, ngoja nikwambie kitu, kuna watu kila Jumapili wanachomolewa hela. Sijui kama unanielewa. Wanafanya nini? Yaani mtu anachomolewa hela. Watu wanachomolewa mpaka magari. Bwana Yesu asifiwe.
Nakumbuka ushuhuda ule dada hapa alikuja hapa akatoa ushuhuda kwamba alipoenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba toa 300,000 kwanza ndo tukutane. Akaambiwa na kansa. Bwana Yesu asifiwe. Kaambiwa na kansa moja kwa moja. Hapo akaambiwa tafuta 300,000 ili tu kuna kafara ilitolewa kuona wewe andaa. Bwana Yesu asifiwe. Elewa na wewe andaa kitu kitakacho balance hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuja hapa, hakuna mtu amekuuliza. Saa nyingine tunatoa sadaka na hakuna mtu anakuambia mbona umekaa. Hamna mtu anamfuatilia mtu. Unaambiwa toa kwa moyo. Hakuna mtu anakulazimisha eti mnaombwa kwamba wewe hujaenda kwenye makanisa mengine ya Kipentekoste. Achana na hayo ya kinabii, ya Kipentekoste. Eti uambiwe kwamba uchangie kiti. Jamani, kama unaweza utachangia, Mungu akuguse, enda kaombe. We. Hey. Unaambiwa sasa wewe 10. Wewe yani hamna, unayo huna. Mwisho na ole wako ucheleweshe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa baba mpole, tumepewa mama mpole. Hey, kuna makanisa mengine wananiambia kabisa, yani ukichelewa ibadani mlango inafungwa, mnaabudia nje. Hapa MTBC kuna watu wanachelewa, nani ameshawahi kukufungia mlango? Moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda sehemu nyingine, sema umezini, sema umekosea, sema umeanguka, uone unachofanywa Jumapili hapa. Hapa unarekebishwa, unamfanya mwanangu, hatuendi njia hiyo. Unaombewa, unawekwa chini ya uangalizi, watu wanakufuatilia, unakuwa unatoka kwenye shida yako. Nenda huko kwingine uone. Tangazo, tangazo. Na umeenda mwenyewe, sio umefumaniwa. Yaani umeenda kujirepoti mwenyewe, sio umeshikwa. Umeenda mwenyewe kujirepoti kupata msaada. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwani tusiwe na shukrani? Kwani tusiwe na shukrani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kuongelea habari za shukrani, watu wanataka mambo fulani hivi. Yaani unaona hata sasa hivi ninapoongea shukrani, watu wanatamani ningeongea yani mafunuo. Mfano namna ya kutoa mapepo 7 sugu. Yaani habari ya shukrani inaonekana kama kitu fulani, yani kidogo, yani pasta hiyo mambo gani? Twende kwenye vitu konki, mambo ya kunena kwa lugha ya masaa 6 na nini. Yaani hapo ndo watu wanasema yes. Leo message imeiva. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shukrani ni message ambayo nikwambie kitu, tukishindwa kuishi hapo hata nyingine zote hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna research ilifanyika huko nje. Unasema ni research kwa Kiswahili tunasema ni utafiti. Utafiti ambao ulikuwa unapima kuhusu gratitude and thanksgiving. Watu wenye mioyo ya shukrani na watu wanaojua kushukuru. Kwa sababu ni moja kuwa na moyo wa shukrani, unaweza ukashukuru kimoyo moyo. Haya ni mama, mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama. Huwezi kumwambia, lakini unafanya hiyo ni gratitude. Unatambua ndani. Lakini kuna sehemu ya pili kwenda kusema kwa huyo mtu, jamani umekuwa ukinibariki. Napenda tu unavovaa. Napenda tu unavoongea. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tu vile ambavyo unahudumu. Napenda tu vile ambavyo umekuwa majibu kwenye maisha yangu. Anasema waligawana makundi matatu. Na katika hayo makundi kulikuwa kuna kundi ambalo kila siku lilifanya zoezi la kuwa na moyo wa shukurani na kushukuru wazi kwa mdomo. Alafu kwa kuna shukurani nyingine tena, namna nyingine tena ya kumshukuru ya kundi ambalo wao hawashukuru kabisa. Na kuna wengine ambao wanashukuria tu ndani kwa ndani. Ilikuja kugundulika katika hii research kwamba watu ambao walikuwa na moyo wa shukrani wali experience less depression and distress. Watu waliokuwa na moyo wa shukrani na kushukuru Mungu, kushukuru watu kwa namna ambavyo wamegusa maisha yao, hawa watu waligundulika hawana depression, msongo wa mawazo wala stress. Kwa asilimia kubwa sana viwango vya msongo wa mawazo na stress vilikuwa viko chini. Anasema they were also a lot happier than the group that was not doing that. Kwa wale watu wengine ambao walikuwa hawafanyi, hawa watu walionekana wana furaha zaidi, sio kwa sababu wana vitu, ila kwa sababu wana moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine psychologist akasema practice of gratitude is substantial part of most religion. Its benefit extend to general population regardless of faith or lack Therefore, anasema kwamba moyo wa shukurani au shukurani inapaswa iwe sehemu kuu ya madhehebu au ya dini. Anasema iwe watu wenye imani au wasiwe na imani, wakiwa ni watu wa shukurani wanakuwa ni watu wenye matokeo, wenye furaha zaidi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kuamini, hakuna mwanadamu anaishi bila moyo wa shukurani. Ndio maana unaona wazungu ambao wana fedha, wamebarikiwa, wana utajiri, na kwanza maana wanatafuta mahali pa kumwaga ili wapate ile furaha iwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasikia akimsaidia mtu akasema asante, akamsaidia mtu akalia, anajisikia kwake. Nadhani mmeona sasa hivi, naona TikTok sana, naona Instagram, kuna wakaka naona wanakuja. Sasa hivi nimeona hata Tanzania kuna mmoja anabariki wafanyabiashara. Akifika akakuona na biashara yako anakupa 100,000. Anakuambia nimesikia kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanafika mahali kuna kitu kina miss mpaka ameweza kuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Anarudisha kile ambacho amekuwa akikipata. Na baba ametufundisha kila mwisho wa mwaka. Nataka kuongea mapema maana mnasemaga tunachelewa kuwaambia. Tunaendaga kukurudisha kwenye familia na watu wenye uhitaji, hasa watoto na nini, tunatembelea hao watu na kuwapatia mahitaji fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunawatembelea kila mwaka, hasa mwisho wa mwaka. Wewe ambao unasikia mzigo wa kutembelea mayatima, wajane, haya sasa fursa hii hapo. Andaa sadaka yako, andaa nguo, andaa sijui nini. Tutaenda, baba atatupa tarehe, anakuja kupanda hapa atatuambia kwamba ni lini tutafanya vitu kama hivyo ili mioyo yetu iwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani kwa ajili ya familia pia. Family Day ambao tunaizungumza na tunawaalika kuweza kuhudhuria ilikuwa moja ya sehemu ya kuonyesha shukrani kama familia. Ndio watu walikuwa wanasimama wanatoa shuhuda, jamani, mwaka huu ndoa yetu imefanya hivi, tumebarikiwa hivi, tutacheza, tutafanya hivi. Ilikuwa ndo sehemu ya kurejesha ile furaha ya familia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mahali tulikuwa tunakaa pamoja na kuweza kumshukuru Mungu. Natamani na mwaka huu pia Mungu atusaidie tuweze kukaa pamoja kwa moyo wa shukrani na kufurahiana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema, siwezi kusema, muda umeenda sana, maeneo mengi sana ukisoma kwenye Biblia utagundua Paulo anasema moyo wa shukrani. Wakolosai anasema moyo wa shukrani, sala pamoja na nini? Na shukrani. Ukienda wa Filipi anasema shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Ukienda Timotheo anasema, yani kila mahali anaongea shukrani, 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 shukrani. Waefeso anasema pia shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani ni moja ya element ambayo ina miss kwenye maisha yetu. Natamani kwanza tunapotoka Jumapili ya leo, mioyo ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuko tunaimba hapa, ni neema tu ndio naona. Yaani unaona kuna mtu mwingine amesimama tu hivi, yani hajaona neema kabisa yani. Akimwona mtu analia, anamwangalia, anamshangilia, anamshangaa. Mioyo ya shukrani imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mioyo ya shukrani imeenda wapi jamani? Haleluya. Haleluya. Natamani tuinuke tena na mioyo yetu iwe na shukrani mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaona na kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo? Si unaweza ukainua sauti yako tukamshukuru Bwana kwa pamoja. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninakushukuru Bwana kwa kanisa zuri umenipatia. Ninashukuru Bwana kwa marafiki wazuri wanaonipenda. Ninashukuru Bwana kwa ajili ya wazazi ambao umenipatia, wako hai, wana upendo, wameendelea kuwa karibu na mimi. Ninakushukuru kwa ajili ya mke, ninakushukuru kwa ajili ya watoto Bwana. Ninashukuru kwa ajili ya watu wanaonipenda, watu ambao Bwana wamekuwa karibu na mimi, watu ambao wamekuwa wakinijali, watu ambao kila nyakati ya uhitaji wangu wamenyoosha mikono yao. Wengine wameinua sauti zao kunibariki kwa maneno yao, wengine wameinua sauti zao kunitia moyo. Baba, ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye umenizungushia. Ninashukuru Bwana Yesu Kristo. Ninakutukuza Bwana. Nasema asante kwa neema yako. Nasema asante Bwana. Sitakuwa kama watu wa nyakati za mwisho ambao watapoteza upendo, ambao watapoteza furaha, ambao watapoteza kuwashukuru watu, ambao watapoteza moyo wa shukurani.
Bwana, kwenye Zaburi 3 mstari wa 3 mpaka wa 5 unasema, na wewe Bwana u ngao yangu. Daudi anasema, Bwana wewe u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na muinua kichwa changu. Mstari wa 5 anasema, nalijilaza nikalala usingizi nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Bwana, nimelala na sijafa kwa sababu wewe umenitegemeza. Ni kweli kuna mambo hayajakaa sawa, lakini bado ninaishi, bado nina pumzi kwenye mapafu yangu. Ninakushukuru Bwana, umeendelea kunitunza. Ninakushukuru Bwana, umenitunza, umenihifadhi. Ninakushukuru Bwana, pale jeshi lilipojipanga kupigana nami, Bwana ulikuwa ukinizingira, umenizunguka nyuma na mbele. Bwana umenionyesha mkono wako, umenionyesha fadhili zako, umekuwa pamoja nami Bwana. Kama si kwa mkono wako na kama si kwa rehema zako Bwana, sijui tungekuwa wapi siku ya leo. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua. Hebu kama unaweza kuinuka tukamshukuru Bwana pamoja nami. Hebu mshukuru tu Bwana kwa yale ambayo ameyatenda. Mshukuru kwa ajili ya kanisa hili, mshukuru kwa ajili ya wazazi ambao wachoki, mshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wametuzungushia kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Kama si mkono wako sijui tungekuwa wapi siku ya leo Bwana. Tumeona mkono wako kwenye maisha yetu Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Tunakutukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kumshukuru Mungu tu. Baba, asante kwa ajili ya haya ambayo unaendelea kuyafanya kwetu. Asante kwa vile ambavyo unaendelea kujidhihirisha katika maisha yetu. Asante kwa kuwa umekuwa mwema na umejifunua kwa namna ya tofauti sana kwetu kwa mwaka huu Bwana. Baba, umetenda, Mungu umefanya, Mungu umeonekana. Asante kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amina. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Yeah. Tunashukuru sana Pastor. Wangapi mmebarikiwa? Haleluya. Mungu akubariki sana. Sana sana sana. Nakumbuka Pastor amesema tujifunze kumshukuru Mungu. Juzi tulikuwa tunapita hapa na mama, nafikiri ilikuwa siku ya Ijumaa, tumechoka sana sana. Na wakati tunapita ilikuwa saa 11 na kidogo kama na nusu hivi. Na wakati tumechoka tukapita hapa tukaona mko ibadani, alafu tukawa tunasema tu ndani yetu tunashukuru sana kwa ajili ya Pastor Dennis na mke wake. Haleluya. Mimi binafsi nina kila sababu sana ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Dennis. Tangu amekuja katika kanisa hili mwezi wa sita, wa tano, wa sita mwaka huu, amenipa kupumzika sana. Haleluya. Yeah. Na hawezi ukajua kwa sababu haukuwa kwenye viatu vyangu, lakini viongozi wanajua. Unajua kuna unatembea alafu kuna sehemu unafika you are so exhausted na unakuwa hauna na haujui nini cha kufanya mpaka pale Mungu anapokuletea suluhisho la kitu cha kufanya. Nakumbuka nilipomaliza Jumapili ya tarehe 8 nilimwambia pastor, sasa microphone hautaniona nimeshika kuhubiri. Utatafuta sana. Haleluya. Yaani hapo utanisubiri tarehe 31. Kwa hiyo jitafute, fanya unachojisikia we kufanya, na we ndio mchungaji wa kanisa hili. Haleluya. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa ajili ya pastor na mke wake na viongozi wa kanisa hili. Na kwa mara ya kwanza nafikiri leo tumekuja kanisani nyumba nzima kuanzia watoto mpaka sisi tulisahau kabisa ya kwamba leo ni anniversary yetu. Tulisahau kabisa. Kwa sababu unajua kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tuko, yani mioyo yetu imejaa furaha kwa ajili ya Deborah. Tunachowaza ni harusi tu na kila kitu. Alafu tunaingia pale ofisini, salamu ya kwanza ninayopokelewa nayo, happy anniversary baba. Unaweza ukaimagine kwamba nina mtoto mwingine yeye anakumbuka. Huyo ni nani? Pastor Dennis. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia Na mimi pale pale nikasema hii namfanyia surprise mama, maana mama alichelewa nyuma yangu kidogo kama dakika 5. Na yeye alipoingia na mimi nikajidai. Na mimi nikajidai namwambia mama happy anniversary. Anasema ah, kumbe hajui na mimi nimeiba kwa mtoto. Haleluya. Nashukuru sana. Najisikia furaha sana kwa ajili ya kanisa la MTBC kipekee sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya washirika wote wa kanisa hili. Mimi ni miongoni ambaye kuwa ninajisifia na nawaambiaga wachungaji, hata wachungaji wenzangu, ni miongoni mwa watu anayechunga na kuifanya kazi ya uchungaji kwa wepesi sana kuliko unavyofikiria. Haleluya. Jana alikuja nyumbani kwangu Anna Mo pamoja na Margaret, na walikuja kunishangaza kweli, wakasema leo tumekuja tufanye kazi hapa nyumbani, tupike na kila kitu. Kwa hiyo tukakaa, wakapika, tukala, alafu baadaye wakakaa na mimi tukaongea. Wakati tunaongea wananiuliza maswali magumu tu. Margaret ananiuliza, ananiambia hivi, baba unajisikiaje kutuchunga sisi? Nikamwambia mimi najisikia tu furaha. Yaani kwa sababu gani? Sijawahi kuona ni mzigo kwangu mimi kuchunga watu. Hivi mnanielewa eh? Kwa sababu ya aina ya washirika ambao Mungu amenipa, aina ya vijana ambao Mungu amenipa, aina ya kanisa ambalo Mungu mimi amenipa. Watu wengine wanaona, wachungaji wengi wanapata shida sana kukaa na washirika hasa vijana. Mimi kwangu haijawahi kuwa mzigo. Yaani mimi kwangu vijana nina dynamics tu za kutembea nao. Na nimemwomba Mungu hata nikiwa mzee wa miaka 90, nitakapokuwa napewa dakika 10 za kuhubiri tu hapa, nawaambia mnakumbuka enzi zile mwaka 2011. Sina mahubiri mengi mpaka wakati huo. Mungu anipe uwezo wa kutembea na vijana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninajisikia furaha sana, ninashukuru kweli, nashukuru kwa sadaka. Hakuna jambo nimewahi kutamani kufanya kama kanisa na kama familia na kanisa hili lishindwe kusimama pamoja nami. Hakuna. Kweli linaweza likachelewa, lakini mwisho wa siku watoto wa kanisa hili watafanya. Haleluya. Mungu atafungua mlango kwa ajili yao. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Najisikia furaha sana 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 sana. Na Pastor, somo hili limekuja kwa wakati. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kuwapa moyo mkubwa Dr. Teddy, Mungu aendelee kuwapa moyo mkubwa mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa wamama, mwenyekiti wa wababa, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Na shukuru sana watu wa Praise, Pastor Aaron pamoja na timu yako na media kwa ujumla, mnafanya kazi kubwa sana sana sana. Moja kati ya vitu tumejifunza mimi na familia yangu, Mungu anahusika na mambo yetu hata madogo mno kuliko ambayo unafikiria, hata madogo sana kuliko unayofikiria. Mungu ameinuka, anahusika na anatuinulia watu katika maisha yetu ambao wanafanya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 sana, na ninajisikia nguvu na furaha kubwa sana kuendelea kuwatumikia na kuendelea kusimama kulitumikia kusudi hili la kimungu ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Na tutakuwa na ibada kubwa ya shukrani. Mungu wakati tunamaliza ibada ile ya tarehe 7 ya kufunga, nilisikia tufanye ibada ya shukrani, na tutakuwa na ibada kubwa ya shukrani Jumapili ya mwisho ya mwaka huu ambayo itakuwa tarehe 28. Kwa hiyo Jumapili ya tarehe 28 itakuwa ndio ni ibada yetu kubwa sana ya shukrani. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya ibada hii. Kama mnavyojua, mwezi huu hatutakuwa na praise and worship. Kwa hiyo tarehe 28 hatutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Badala yake tutakuwa na ibada ya kufunga na kufungua mwaka tarehe 31, lakini tutakuwa na ibada ya shukrani tarehe 28. Kwa hiyo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 28. Mimi sijui utamshukuru Mungu kwa namna gani, lakini ningetamani kila mmoja wetu kwa kadri ya awezavyo aweze kumshukuru Mungu. Na tutakuwa na ibada na sadaka maalum ya kumshukuru Mungu sana katika Jumapili hiyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kuhakikisha ya kwamba unasimama pamoja nasi katika ibada hiyo. Lakini